Naomba usimame. Hii ni nini?
What the fuck? Hey. Maajabu.
Mimi mwenyewe niliamua kuanza hii kazi na nikaamua na moyo wangu nitasaidia kijana wangu. So leo hii pesa ilikuwa ikuja yote.
Guys, najua hii story saa imebidi pia mimi nimeingilia ndani hata kama sipendi kukaa huku mbele. Hii kazi imekuwa ni tricky. So like nimejaribu kuongelesha daktari, daktari ako na kazi mingi zenye anafaa kuwa anafanya mazee. Like mi huelewa. Juu mi hupiganga simu daktari hachukui. But mi husumbua, mi huendanga mpaka kwake kwa ofisi, mi humsumbua na mi naye sitachoka kumsumbua. As long as nataka usaidizi sitachoka kumsumbua. So nimejaribu kuongelesha Beka hapa, jaribu kuongelesha ndugu yangu hapo, na hata ndugu yangu hakuna kitu yenye namuongelesha. Like nimejaribu tu kuongelesha Beka. Beka amesema alikuwa amepewa mpaka saa 10. Na mimi nikaonelea hiyo saa 10 ikifika udem anaweza kuwa amepotea ama anaweza fanya kitu mess, daktari akasirike tena amfanyie kitu mbaya. Na mimi ile kitu nataka sitaki kuwe amefanyiwa kitu mbaya. Nataka ikue hata akifanyiwa kitu mbaya but mali yenyewe irudishwe. Juu mimi hustle. Mimi huamkanga asubuhi, huombanga God. Story mingi wacha tupate kutoka kwao. Story mingi mimi nikisema kwanza hapa, pia mimi niko na mahasira tu zangu. Beka, unajua kuna story tumeongea na hapo nyuma tent. Kuna zenye at least maybe ningerecord. Unajua uliongea kitu nikataka ni record but hiyo time sikuwa na simu. Ningerecord ya audio ni waplay hapa. Aliongea kitu mbaya sana. Nikasema ndio masaa sikuwa na simu, simu yangu ilikuwa na Brighton kwa gari. Aliongea kitu mbaya but kama ningekuwa na nini ningewekea hapo. Baada anaongea na rudeness. Hataki kunisikiza. Mimi mwenyewe daktari alikuwa ameenda, nimembembeleza amerudi. Na umesikia kuna kazi nyingine bado alikuwa anaenda kufanya. Sawa? Saa yako hapa juu yako. Na ametusikiza tu juu anatujua. Maybe. Ama ni God, hatuwezi jua. Beka. Pesa za wenyewe narudisha ama urudisha. Na hiyo story like si ati itakuwa ni story like ni kama sasa tumeanza kuandika storyteller like ni kama sasa ni wimbo tunaimba, utarudisha pesa ama urudishe. Like hiyo kitu hatutaki kurudia. Sawa? Utarudisha pesa yenyewe.
We, aki mnanisumbua na maswali swali hapa hivi za ufala.
Kama tunakusumbua, mbona unangoja mpaka tunaasha kamera na bado uko hapa? Si ungeenda? Unajua uliongea vibaya na nikataka kurekodi na utajimess, sikudanganya.
Si nilikuwa
Utajimess. Mimi nakwambia tu kama ndugu yako. Na hata mimi hata nikiwa ndugu yako, mimi mtu akiniuliza nitamwambia hata mimi sikujui. Hizo tabia zako hata hakuna mtu anataka kukaa na wewe kabisa. Hebu tuambie.
si pesa za Eugene nilikuwa nimempea ama tena mnataka nini? Mnajua mimi aki mnanibore by the way. Si nilikuwa nishawapea pesa.
Hiyo do umesikia ameongea mwenyewe, achukue pesa ikiwa less. Alright?
Okay, if that ka half payment, sijasema ati sitailipa.
Utailipa.
Sijasema sitailipa. Na sijasema nitailipa. I don't know, but sijui, maybe yes, maybe no.
Unajua?
I don't know.
Wakati unasema maybe yes ama inamaanisha pesa unarudisha ama urudishi?
Maybe inamaanisha nini?
Maybe yes or no.
So tuko hapo katikati, utafanya kitu utajisikia.
Yeah. Yeah.
Daktari.
Sasa tuambie tu kitu moja, pesa inarudi ama irudi?
Daktari.
Simple.
Mi nikiwapea hizo zingine ni nini mliniambia nizirudishe? Si mimi mwenyewe nilizirudisha.
Sisi hata hatukujui na
Hizo zingine zilikuwa ngapi na hata hazikuwa
Eh.
sisi hatukujui na hatutaki tukujue, sawa?
zikifika chuoni?
Acha nikwambie hivyo. Hiyo kubembeleza hiyo nataka tukubembeleze hiyo. Utarudisha tu hiyo pesa na hakuna mtu atakulazimisha, sawa? Daktari.
Yeah.
Nilikuwa nimeamka nikuje karibu na wewe. At least usikike. Acha nisonge tu hapa hivi. Mko tu sawa. Unajua ulikuwa umeenda na nikakurequest, ukaniambia uko na kazi inafaa ufanye, but nikakuomba tu. Juu bado hii ni kazi na huyu ni ndugu yetu. Ndio.
Yeah.
Nikakurequest, ukaniambia uko na kazi unaenda kufanya, nikakwambia tafadhali tu naomba urudi. Unarudi. Ndio.
Yeah.
So naomba tu tuangalie udem kama anaongeanga ukweli ama like kila siku imekuwa ni story ya ajabu. Unajua mimi sijamuelewa. Sasa ni kama tunajirudia.
Unajua hata Imenirudisha, nimerudi.
But pole pole kwa kurudisha, najua uko na kazi zingine.
Bado naona, bado still naona ako na ile tabia ya kuongea sex.
Aliongea vibaya daktari, mimi acha tu niwaambie ukweli. Siko ningeweka hapo hiyo audio nimsikie nikinini akiongea, but sasa sikuwa na hiyo akili na simu ilikuwa imebaki kwa gari. Alinionyesha vibaya but nika assume mimi ni binadamu na
Okay. Unajua kitu moja nataka nifanye. Nikimwangalia hivi, unajua alikuwa ameenda na ATM ya Eugene, akaenda akatoa pesa. Na hii ATM nilifanya vile nilifanya, hakuna pesa ingine anaweza toa hapo. Na hiyo ATM amekuja nayo.
Na daktari, unajua mimi acha niwakumbushe kidogo, maybe mmesahau, wacha tu niwakumbushe kidogo. Unajua huyu mwanamke ako na pesa yake, ako na nyumba, walikuwa na biashara. Saa hii tunaangalia kitu moja peke yake. Mimi tu nilikuwa na request daktari. Eh? Tafadhali tu kwa moyo mkunjufu mimi nakuomba. Hata saa hii nataka tu Eugene akuwe na hopes. Sawa?
Yeah.
Eugene akuwe na hopes. Juu hakuna venye mali zake zinaenda hivyo, like unaona like sijui kama mimi mwenyewe ndio namhurumia, hata kama ako na pesa kuniliko, lakini sasa namhurumia. Leo acha tu niongee sana, wale mtanichaje manze, leo acha tu niongee. Leo ndio nimepata hii time ya kukaa hapa mbele, na mimi hizi vitu zinakuanga zinani hurt na zinaniuma na si yangu manze. But najua hiyo uchungu ya kutafuta do. Najua hiyo uchungu kabisa. Niangalie na madharau, niangalie na madharau kabisa.
So nataka nikufeel sorry. Wewe mimi nimechoka.
Endelea kuchoka daktari. Acha niache kuongea sana.
Okay. Ndio nimekuambia, unajua mimi mwenyewe niliamua kuanza hii kazi na nikaamua na moyo wangu nitasaidia kijana wangu. So leo hii pesa ilikuwa ikuja yote, na pesa yenyewe tukihesabu imefika 48. Hata haijafika hata 50. Tuseme aje hiyo pesa itakuwa hata a quarter ile pesa yenye ametoa.
Yeah.
Nataka sasa nifanye kitu moja. Nataka kwanza nimnyang'anye hii ATM ako nayo.
Ako nayo saa hii hapo.
Ako nayo tu sahi hapa.
Ndio maana hataki tuangalie kwa bagi yake.
Hiyo ndio kitu inafanya hata hiyo bag yake hamtaki kuiguza.
Niko nayo sina, sijui hata sijui.
Hata yenyewe hajaweka kwa bag.
Sasa na hizi nguo zake sioni mfuko daktari jameni.
Acha wewe ni nataka nikuhakikishie kitu moja. Nataka nisiguze hivi sasa. Nataka kumguza tu uone vile amekaa hapa. Hata watu ama mnataka nitoe wasikuja kusema nimeangusha hiyo ATM. Najua nataka kumguza tu hivi, muone tu ATM ikianguka hapa mahali amekalia.
So, okay, daktari, acha tu ni request tena before ufanye hiyo mambo yako. Beka, uko willing before tuendelee? Like before daktari afanye maneno yake. Daktari tafadhali tu. Acha tumrequest. Uko nayo?
Aki hata mimi sikujui, but unanisumbua, unaniorogania kichwa.
Na hata mimi sitaki unijue. Kila siku unanionanga nikiwa hapa nyuma.
Ndio hiyo ndo nakwambia. Hiyo ATM sina. Na hata mali yake iko, hata sijui.
Hauna. Mahali penye uko hujui.
Sasa hajui na yeye ndiye alienda kutumia kutoa do na.
Beka. Nimekuwa nikikwambia wewe ni kama sister yangu. Hujui mimi ningekuambia hivyo, si ndio? Wewe ni binadamu mwenzangu, sawa? Eh? But wewe sasa unajua unageuka unakuwa mnyama sasa, pe inafikia. Toa tu hiyo kitu before daktari afanye kitu yoyote, tafadhali. Eh?
Sijui daktari anaweza fanya nini kubwa. Sijui. Yenye hiyo mmeshinda hapa hivi mmeniambia yenye sioni.
Okay, sawa. Guys, nimejaribu imeshindikana. Wacha nijifanye fala. Daktari, tafadhali fanya vile utafanya.
Sijui asinishike.
Eugene ako hapa. Okay.
Beka, mimi nilikuwa naomba tu. Najua wewe ndio unafanya mambo yanakuwa makubwa, na mimi sitaki nifikie hapo mambo hii ikuwe makubwa. Utarudisha ATM ya wenyewe na pesa ya wenyewe. Na
Yaani guys, acha niwaambie kitu moja. Acha nisimamishe daktari kidogo. Daktari paka mwenyewe ametoka kwa nyumba akiwa mgonjwa hapa. Sawa, amekuja na slippers juu ya respect. Lakini bado nafanyishwa hapa kipindi. Yaani bado anatuchezea tu akili.
Oh, so niseme hapa niliumia nikiwa nafanya kazi na nilikuwa Kisii, niliumia nikiwa Kisii.
By the way, hiyo incident ilitokea tukiwa Kisii.
Mimi unajua Kisii hiyo time sikukua. Nakumbuka vizuri sikukua.
Kwa ndio maana wewe hujajua.
Kulikuwa kumoto, kulikuwa kubaya.
Najua hizo zilikuwa mambo mbaya.
But niliona.
Ukiona mahali nikifikia nikiumia, hiyo ilikuwa kazi ngumu.
Wow.
Lakini hii leo chatuleta hapa.
Yenye imetuleta hapa ni huyu, but nimeamua tu niguzie juu umeacha shughuli zako zingine na umekuja hapa.
So na nikiwa nimeumia. Kitu iko, unajua sisi sijakuja hapa kupegi mtu ama kupembeleza mtu. Nimekuja hapa Rebecca arudishe pesa, arudishe ATM, nyumba na tuonyeshe biashara za mwenyewe ziko wapi zenye.
Exactly, yeah, exactly.
So msione hapa tunaanza kukuzia mambo ya pesa tukiaja vitu zingine. Sijaja. Sote mimi nafanyia kazi pamoja. So Rebecca, uko tayari kurudisha hizo vitu za wenyewe?
Ah, wa. Vitu gani za wenyewe?
Unajua vitu zenye uko nazo na nini, acha
Okay.
Mimi si ni bibi
kujifanya.
Najua mimi nimesimama hapa niwaonyeshe ATM ikirudi.
yake.
Na nataka hii ATM irudi, si ndio? Ni sijui hii ATM ni nyingine ama ni ile ile nimeona, lakini chini ya hapa ataniambia kama hiyo ATM ndio yake. Rebecca, uko tayari kurudisha hiyo ATM na pesa, nyumba na biashara?
We? Hiyo ATM ni yangu, si ya Eugene.
Naomba usimame. Hii ni nini?
What the fuck? Hey. Maajabu.
Acha Eugene aichukue atuambie kama ni ATM yake.
Tafadhali mulika tu, mulika tu tafadhali, mulika, achana kwanza ni ATM. Yaani alikuwa sijaelewa kwanza daktari mimi. Alikuwa ameikalia.
Hakuna mahali ameikalia. Si mimi nimetoa mahali alikuwa ameificha.
Hey, hii yenu sasa it's funny by the way.
Si, kuna kitu sijaelewa daktari. Hii kitu ni ulikuwa nayo? Niambie ukweli. Sasa nini unataka kujifanya unataka kulia sasa?
Sasa why should I cry?
Okay basi. Tuambie hii kitu imekuja aje hapa tafadhali.
Sijui.
Hujui. Ulikuwa nayo hukuwa nayo? So ama nimeichukua kwa mfuko nikaitupa hapo daktari akifanya vitu zake.
Mimi, unajua the more, by the way, the more mnaniongelesha, the more the anger is angering me. Sijui ka hiyo kizungu iko fine, but sasa mahali daktari anafika, of which I don't agree with everything.
Acha nikuulize. Hii ATM sio wewe umekuwa nayo?
Mimi usinionyeshe aga yako bana mimi.
I don't agree with everything daktari. 'Cause
Okay. Eugene, naomba tu. Daktari sijui kama Eugene anaweza ishika.
Chukua ATM uone kama ni yako. Chukua tu, mimi niko hapa karibu, hakuna kitu cha kufanyikia mbaya.
Angalia.
Kwa ATM yako.
Hiyo ndio jina kwa.
Iko wapi?
Ndio jina.
Guys, sijui kama inaonekana vizuri man. Sijui kama inaonekana vizuri. But bro, sijui kama inaweza leta effect. Sijui kama tukishaimulika hivyo msana anaweza nini?
Haiwezi. Lazima akuwe na namba.
Oh, sawa.
Haiwezi.
Guys, sina kitu kingine ya kuongea jameni. Beka, mbona unafanya hizi vitu? Like bado hizi lessons zote zi umefunza, bado una like hutaki kutoa do, hutaki kutoa mali yenyewe.
Unajua director, wewe mwenyewe nilikuwa mimi nimekasirika, nimeenda zangu na kuna kazi important tunaenda kufanya. Lakini kwa juu nyinyi nawajua na nafahamu nini nafanya, nimerudi hapa.
Na tunashukuru sana bado umemrudishia kitu moja daktari. Kazi.
So mimi nilikuwa nataka kujua Rebecca yeye mwenyewe ako na plan gani. Juu nilikuwa nimempatia like mpaka saa 10 akuwa amerudisha hiyo pesa. Na already hiyo saa 10 iko karibu kufika.
Sasa ni saa 9 na dakika 2, 3.
Kubakia tuseme tu tuko na wanao.
Ni wana hawa.
So hiyo wanao najua iwezi make aenda arudishe hiyo pesa ya wenyewe. Yeye mwenyewe tu aniambie hiyo pesa narudisha ama arudishe. Na hiyo pesa anaileta saa ngapi?
Time ni yako.
what? Acha kwanza ni breathe. Unajua kitu ya kwanza by the way,
Tuambie vitu zote, hata si kitu ya kwanza. Nataka kusikia vitu zote.
Kitu ya kwanza, by the way, I feel sijui na
Lia kama unataka kulia, lia, lia kabisa.
we me hadi means you know how I feel, niko na hasira.
Sijui kama namuona vizuri.
I have anger. Niko na hasira, by the way.
Kuwa na hasira, tupige.
'Cause how comes
Tupige hapo. Nasikia umeona umepiga hapo watu mbaya.
me with my personal things, Daktari Kaboom, of which hiyo hadi sijui ka inakwanga hiyo, of which you have a right to do such things. As long as we say, okay, ni daktari, of which sikatai we ni daktari, but the things we are doing, they are abnormal, by the way, because me I feel like you are, it's like you unani offend ati oh, sijui nyumba yake. Sasa kama mnataka nyumba yake, hiyo that nyumba is mine, that biashara is mine, not Eugene's. So sahii mwache kumendol na mimi, by the way. And after this, me I think mimi na nyinyi kupatana, Cause shinaweza.
Uko sure unaweza potea?
Cause mimi sasa mimi naona this is worse, by the way. Mna interfere na my mental health, mna interfere na vitu mingi sana na mimi, by the way. So after this, mimi I had a right to eat Eugene's money, and mi sijui we ni mchawi ama mi sijui we ni mrogi. Mi I don't know, I don't get you.
Rebecca, nimekuambia hivi tena. Usirudie kuniita mimi ni mchawi ama mimi ni mrogi.
Mbona basi, mbona unanifanyia stuff, abnormal stuff?
Mimi nimekuambia usifanye tena nikasirike.
Hey, kasirika juu ukweli inauma.
Kuna mdomo.
Sasa hiyo ni ukweli na inakuuma, by the way, it's hurting you. Ehe, ndio maana 'cause mi sijui I'm not, it's anani offend yawa.
Hata kutetemeka, wacha kutetemeka. Unataka kumpiga? Hata kutetemeka.
Eish.
All right. Mbona unatetemeka sasa?
Ai. Ah.
Mbona unatetemeka? Toa vitu za wenyewe tuache kukusumbua.
Mbona nitoe vitu? I had a right to eat Eugene's money. I had a right.
Okay, bro.
Nimekuuliza hivi.
Maybe sisi ndio tuna kuongelea basi. Muombe mwenyewe mali yako, bro.
Okay. The thing is that nilikuwa nataka nijue kwanza pale Ukambani, where is that house?
Exactly.
Are you normal ama abnormal? It's uko na kichaa.
Okay, I might be abnormal, but uliconfess mwenyewe iko Ukambani, nikatoa picha zenyewe, picha ziko, ukasema iko.
Normal.
Nataka nijue Ukambani kuna hiyo nyumba. That is
Na ni
Like na tuache
number one.
Ukambani wapi?
kushinda na ni Ukambani wapi?
Na ni wapi?
Na tuache kushindia kitu yenye okay, kitu yenye mimi sitaki ni juu unamdhulumu.
Hiyo iwahusu, hiyo inawahusu na nini? Hiyo first wewe inakuhusu na nini?
Sawa?
Simdhulumi, ni nyinyi mnaingilia into some people's interactions.
Kama tungeingilia na
Director, najua anasema sisi ndio tunaingilia.
Hii ni bullshit bana.
Acha tu tuwache wao wawili waongee, wasikizane, waseme hiyo nyumba.
ongea bro.
Hakuna kitu mimi naweza ongea na tunaongea na wewe tuambiane.
Hebu ongea na bibi yako daktari. Acha mimi niongee naye kidogo.
What do you want from me?
Actually, hatuongei hiyo nyumba iko wapi?
Hakuna nyumba.
Hakuna nyumba.
It's mine. Si nyumba yetu, ni nyumba yangu. There is two different things hapo.
So ulienda kazi ukanunua hiyo nyumba.
It's my house. Haya, kwani mnadhani nilikuwa nakulanga pesa yako all along? See, I had a business.
Business gani?
I had my business.
Hiyo business nani alifungua?
Do you have a permit on it? It's my business. It's my fucking business.
So does it mean hiyo business inamaanisha hii pesa yenye ulikuwa unachukua ulijifungulia business mwenyewe? Hiyo pesa yenye ulikuwa umeenda ulitafuta pesa wapi ukafungua business from hiyo time yenye ulifungua?
See, I had to invest in you.
Ulikuwa umeinvest kwangu?
You had to invest in me so that I can invest in you.
What did I invest in you?
Many things.
Like what?
The house, it's mine.
Like unajua hata sielewi because hata hakuna anywhere enye mali penye akona mtoi wangu mwenye tunasema nimeinvest kwake.
Through you. It's mine through you. Sasa, hebu ngoja.
Because hata ingekuwa like
Yaani bado hamjaelewana kama familia.
Hebu ngoja, niko na hasira hapa hivi. Hebu ngoja.
uko na hasira nini?
Chill, chill, chill. Pull up, pull up, bro.
Like unajua hata hauna hasira.
Chill.
Wewe unajua ni watu wangapi wanataka usaidizi za daktari?
Si wa mwende. Mimi sihitaji usaidizi wako.
Nakuuliza, unajua unahitaji, si ndio? Unajua ni watu wangapi saa hii wanatupigia simu tukiwa tunaenda ku nini kufanya kazi na tuna waste nayo time hapa.
Siende.
Eh?
Siende.
Hata sisi wenyewe unajua ni kazi ngapi tunaacha tukikuja hapa.
Simuende. Simuende.
Tuende, si ndio?
Eugene, mimi nilikuwa nauliza hivi.
Eugene.
Mmeelewana na yeye ama bado?
Hatujaelewana, anasema hiyo nyumba ni yake na asemi mali penye iko.
Kiburi, kiburi, kiburi Pro Max.
Rebecca, mimi nilikuwa nataka nikwambie. Utakubali tu ulizie Eugene pesa zake, umuonyeshe nyumba yake. Ama unataka kivipi?
Hey, mi nimechoka by the way na hizi maswali zenu. Like
Hata sisi tumechoka na wewe, acha kusema tumechoka na
hadi kichwa.
Hata mimi nimechoka kusimama hapa na vitu zako zenye hata ziada.
sisi. Pia sisi tumechoka na wewe bana, kwani ndani?
Eish. Eish. Eish.
Jini uamini?
Eish.
Ujina naamini bwana.
Uamini? Acha kufikiria sana bro.
Eugene, unajua
So daktari niulize, hii ATM ilikuwa na 3.5. Hiyo 5 ikatolewa. So bado iko na hiyo 3 iko, haijaguzwa.
Hii 3 bado haijaguzwa.
Oh, sawa.
Na kama mnaona imeguzwa, aende angalie kama imeguzwa. Yeye mwenyewe anaweza kuja akwambie yenyewe pesa imetolewa hapa ni kiasi fulani fulani.
Sawa.
Na mimi kitu nilikuwa nataka kusema, Eugene, unaona huyu mwanamke bado ako na kiburi. Na hii kiburi yake hakuna mahali inaweza mpeleka.
Itakupeleka huko pe umetoka na bado utarudi tu Kenya. Na mimi nakupea free advice, sawa?
Na
Rudisha mali ya wenyewe.
kitu hiko. Sasa najua mimi nimerudi hapa, hata sioni kitu yeyote ananiambia yenye inaweza niingia akili.
Hata mi sioni, wewe unaniambia nini inaniingiza akili?
Niache hii kazi, mimi nitafanya.
Wewe hebu songeni.
Cheki Beka. Beka.
Hakuna mambo ya kumpembeleza huyu mtu.
What?
Natuambia tudunge tunuse.
Beka. Alright, sawa.
Beka ameamua tudunge tunuse.
Guys, sijui ni mimi ametusi, sijui ni Eugene na sijui kama ni daktari. Sawa, sijui ni nani ametusi. But mimi nita apologize, tumsamee. Hata Mungu mwenyewe alisameana mara 70, sijui ni 70 70 sijui nga 7 mara 7
7 mara 70. Anasemanga tusamee,
70 times 7.
Ndio hiyo sasa.
anasemanga tusamee 7 mara 70.
But sasa penye imefika, daktari, tukae chini kidogo, najua tumechoka kusimama. Daktari, tafadhali usikasirike. Tafadhali nimekuomba usikasirike, tafadhali. Kaa chini, mwagiri na bwanake mwenye alikuwa mwenye pesa, isikuwe ni Ray alichocheana.
Mwenye anataka usaidizi, yeye ndiye alimtafuta.
Daktari, najua maybe kama amekosea heshima ni kile makosa kwangu na ninaomba tu unisamehe. But Eugene, kitu imefanya nimesema tukae chini ni nataka kuongea na daktari wewe mwenyewe msikizane sasa.
Yes.
Penye imefikia saa hii mambo inaenda mimi hata mimi mwenyewe naona mambo inaenda ikiwa ngumu.
Yeah.
Nataka kuongea na daktari hapa msikizane. Either daktari akifanya kitu mbaya hakuna kumlaumu, mtu atamlaumu. Authority itakuwa imetoka wapi? Kwako. Unaona? Familia yake, by the way guys, niko sure like familia ya Beka hata kama huwezi kuwa wamepatana na hii kitu, lakini najua hata kama ni mabeshte washaipatana na hii kitu mahali kwa mtandao. So guys, mimi nawapea tu like kama warning. Either kama wewe ni family member ama unajua Beka, either ujitokeze tu kuje tuambie kitu ya kufanya ni gani. Hata kama mtaenda kufanya vitu kwenu shago ama muongee na yeye, muongeleshe. Juu saa hii pia imefika, mimi sina uwezo, but kama ningekuwa na hiyo uwezo, siwadanganyi. I swear mbele ya Mungu, nitaswear. Ningefanya Beka vibaya. I swear mbele ya Mungu. Acha nisiwe mbele ya kamera, but sina hiyo uwezo. Na juu sina, mwenye alikuwa bwana yake ako hapa. Ile message naweza tuma kwa familia yake, kama inaweza patana na hii video, ongelesheni mtoto wenu. Juu penye atajipata ni mahali pabaya. Mimi watu wanasemanga naongeanga sana, na mimi huongeanga fact. Either unichukie, unipende, ufanye nini. Kitu najua ni naamini Mungu yuko. Naamini daktari ako hapa hivi atatusaidia pia. Juu unajua bros unaomba?
Mimi I'm a prayerful guy.
Like mbona ili happen hivi kwako? Bro, kuna wasee wanaomba hapo nje manze. Lakini kila siku kitu inaharibika, kila siku kitu inaharibika manze. Guys, wacha niwapee time manze na daktari waongee. Acha mimi nisimame kando kidogo. Muongee kidogo na daktari. Confirm kitu kama ni yako kabisa. Ongea na daktari hapa, msikizane. Mimi sitaongea kitu yoyote jamani.
Unajua hakuna haja ya kuenda tu. Siko sawa. Hii ni kitu tumeweka open. Na mimi nataka nisaidie kijana wangu.
Willing kabisa. Juu kama Eugene.
Na najua mimi nikisema nasaidia nasaidia. Si ile kitu ya kujificha. So yeye ndiye aamue hapa na mimi niko tayari.
Ndio convince niambie sasa daktari, mahali imefika, fanya hivi na mimi nitafanya.